Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala uliowasilishwa kwa Habibatullah Ruqayya binti Muhammad, na ujumbe huu unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, ewe Ruqayya, andika. Ruqayya akamuuliza, je, wewe utanena nami ya Rabbi wangu? Yeye Allah azza wa jalla akajibu, hakika mimi Allah azza wa jalla najua kila kitu unachowaza. Je, unashaka nami kwamba nitakuacha bila suluhisho? Ruqayya akajibu, hapana ya Rabbi, hakika ninasubiri na kufikiria ni lini wewe ewe Rabbi utamaliza haya yote, maana nafsi yangu ipo katika hatari ya kudhuriwa na watu wengi wananiwinda kwa kila njia, wananiwinda, lakini ni nani atakayeamini kwamba wewe unashuhudia? Ewe Rabbi wangu mtukufu, sifa njema zote ni za kwako ya Allah, Rabbi wa ulimwengu wote. Kwa kweli sistahili kupokea ushuhuda wako, na hakuna tena mwito wako baada ya kufariki mpendwa wako Ahmad. Ya Allah, Rabbi wa ulimwengu wote. Ni nani atakayekubali kwamba huu ni wakati wa mwisho ya Rabbi, na maelezo yako yanatuhumiwa kuwa ya uongo, ilhali mimi nakuhofia ya Rabbi? Allah azza wa jalla akajibu kupitia moyoni mwa Ruqayya, hakika ewe Ruqayya, utukufu wangu umeenea, na ni nani anayejifunza kutoka hapo? Mimi Allah azza wa jalla ni Mola mtukufu na mwenye uwezo wa kufanya ninachotaka. Je, unawaogopa zaidi wao ewe shahidi wangu kuliko unavyoniogopa mimi? Habibati, hakika wewe ni nuru ya Ahmadi wangu, na mimi Allah azza wa jalla nimekuonyesha uumbaji wangu kama nilivyomuumba Isa ibn Maryam bila baba, lakini akiwa mtakatifu. Huu ndio uumbaji wangu kwake kwa kauli yangu ya kun fayakun. Je, mimi Allah azza wa jalla siwezi kufanya ninachotaka? Mimi Allah azza wa jalla ni mwenye uwezo wa kufanya ninachotaka. Wewe ni nuru ya Ahmad wangu, na hiyo nilionyesha nukta moja ya nuru ikianguka duniani na kuangaza dunia. Huo ndio uumbaji wangu, na hivyo ndivyo nilivyokuunganisha nami na ulimwengu, kama nilivyokuunganisha na Ruhullah Quddus wangu Isa ibn Maryam alayhi salam. Je, mimi Allah azza wa jalla ni wa uongo ewe mja wangu, hadi yale ninayoyasema yachukuliwe kuwa ni ya uongo? Mimi ndiye Allah azza wa jalla, Mola wa kweli, na wewe unaweza kufanya unachotaka kwa nuru ya Ahmad wangu ewe Ruqayya. Je, unashaka kwamba mimi Allah azza wa jalla nimeshindwa kuonyesha nguvu zangu? Je, uamini ahadi zangu? Ewe Habibat, ujumbe wangu umeenea na malaika wangu wanalinda risala yangu dhidi ya fitna zitakazoficha ili usipate hasara. Ni wafuasi wa Dajjal tu ndio watakaokuinda. Ewe Ruqayya, tayari nimekuonyesha wanaume na wanawake wanakufuatilia, kukuchafua na kueneza fitna dhidi yako, wakijaribu kukuangamiza. Je, hujalindwa nami ewe shahidi wangu? Ruqayya akajibu, hakika ya Rabbi, wewe ni Mola mtukufu unayelinda sana, na sifa zote njema ni za kwako ya Rabbi. Allah azza wa jalla akajibu kupitia ilhamu ya moyo wangu, ewe Habibat, mimi Allah ni mlinzi wako, na mimi Allah azza wa jalla nitathibitisha ahadi zangu. Watachanganyikiwa na kufungua macho yao kwa mshangao mkubwa. Hakika wamefanya shirki na kunidhalilisha mimi Allah azza wa jalla, wamekudhuru na kujaribu kuniweka sawa na miungu mingine. Mimi Allah azza wa jalla nitawaonyesha adhabu dhahiri. Mtu yeyote anayekudhuru atakabiliana na adhabu kali, na wamejidhuru wenyewe na wamejidhulumu wenyewe. Tazameni enyi waja wangu, ikiwa mimi Allah azza wa jalla sitatimiza ahadi zangu kwa nuru ya Ahmad wangu, basi mimi si Mola wa ulimwengu. Tazameni siku zijazo, ushahidi wangu utaenea na wao watajuta sana. Mimi ndiye Allah azza wa jalla mwenye kutimiza ahadi zangu kwa mashahidi wangu, lakini nyinyi Mmewasaliti na kuwasababishia madhara. Hakika mimi Allah azza wa jalla, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna msamaha kwa wale wanaovunja sheria zangu. Nyinyi ni wafuasi wa Dajjal mnaofanya maovu katika sheria zangu. Ni nani mwenye mamlaka ya kuweka amri? Mimi ni Allah azza wa jalla, la ilaha illa Allah. Andika ewe Ruqayya, nafungua Suratul Muhammad aya ya 27. Suratul Muhammad aya ya 27 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi vipi itakuwa hali yao malaika wa mauti watakapozichukua roho zao huku wakiwapiga nyuso zao na migongo yao? Ya Rabbi, hakika wewe ni mwenye uwezo wote. Ya Rabbi, sifa zote njema ni za kwako, Mola wa ulimwengu wote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.